Ndio maana moja ya kitu ambacho alikuwa anafanya Lucifer mbinguni ni kumwimbia Mungu. Hata shetani naye anaona ya kwamba ili watu wafikiwe kwa haraka, naye anawavuvia watu wake mashairi yake, nyimbo zake, ili ziwafikie watu, kwa sababu ni kitu kinachokimbia haraka zaidi. Lakini pia wapo ambao wanaimba nyimbo hizi hizi, tunaita ni nyimbo za Injili, lakini ukweli ni kwamba ndani yake hakuna habari njema. Na ndio maana sasa hivi nyimbo nyingi makanisani zimekuwa nyimbo za kuburudishana. Si kila anayeimba nyimbo za Injili anaishi na Mungu ndani. Biblia inasema hata malaika wa giza hujifanya kama malaika wa nuru. Mtu kabisa anaimba nyimbo za Mungu kabisa, nyimbo za Mungu, lakini anaenda kwa mganga. Biblia inasema mtu asiyependa watu wa nyumbani kwa ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Lazima ukumbuke ibada yoyote njema inaanzia nyumbani. Sasa ukiona mtu hawezi kuwasaidia watu wa nyumbani, kuna shida inayosababisha kwa nini asaidii watu wa nyumbani. Asiyewasaidia watu wa nyumbani mwake, huyo mtu hafai, ni kama mtu asiyeamini. Ni mbaya sana kutokusaidia watu wa nyumbani mwako. Ukiwa mtu wa Mungu, acha kona kona nyingi. Na unakuta mtu anataka kusaidiwa kama haki yake ya msingi. Msaada sio haki ya msingi. Umeshindwa kusaidiwa na kaka yako, umeshindwa kusaidiwa na dada yako, umeshindwa kusaidiwa na mjomba wako au na nani yako.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na mtumishi wa Mungu Kituleti. Tunaongeaga mambo mengi, tunajifunza vitu vingi. Leo tunaongelea zaidi Injili na wainjilishaji, na leo wainjilishaji wetu tunaowaongelea ni wale waimbaji wa nyimbo za Injili. Tumeona hivi karibuni kumekuwa kuna sintofahamu nyingi, kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na mziki wa Injili, kwamba wainjilishaji wengine wanainjilisha kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, watu wamtumikie Mwenyezi Mungu, lakini wengine wanaonekana wametumwa na miungu wengine, kwamba hawaruhusiwi hata kumtaja Yesu Kristo. Kwamba kumekuwa na injili za namna hiyo. Tukasema sio mbaya tuongee hapa tuelewe kidogo juu ya jambo hili, au tuliseme kidogo, tusemezane juu ya jambo hili. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Okay. Leo tukasema tuongelee hili kidogo kuhusiana na nyimbo za Injili. Kwanza umuhimu wenyewe wa nyimbo, alafu waimbaji wenyewe.
Okay. Sawa, cha kwanza tunamshukuru Mungu anayetupa pumzi, uzima na uhai hata kwa ajili ya kuwepo. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili hata ya namna sasa hivi mitandao inavyosaidia kueneza taarifa mbalimbali na habari mbalimbali kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa swali lako uliouliza, nianze kusema tu kwamba kabla ya kuanza kuingia kwenye nyimbo za Injili, kwanza turudi kwenye kiini cha Injili. Kiini cha Injili, maana ya Injili kwa Kiswahili imekaa tu hivyo msamiati wake, lakini kwa Kiingereza wametaja vizuri good news, yani habari njema. Habari njema. Kwa Kiswahili tunaita tu Injili, lakini kwa lugha hiyo ya wenzetu ni habari njema. Kwa hiyo naomba twende katika neno hilo hilo kwamba habari njema. Kwa hiyo Injili ni habari njema inayowafikia watu. Na mtu yeyote siku zote anayehitaji habari njema ni yule mtu ambaye yupo katika hali ambayo ya kukata tamaa, ya kushindwa, ya kuchoka, ya kuhitaji tumaini jipya. Kwa hiyo mtu huyo anahitaji habari njema. Na dunia ukiitazama kwa sasa inahitaji habari njema, kwa sababu mambo ni mengi, watu wamezongwa na vitu vingi sana, watu vichwa vinawaka moto, kwa hiyo wanahitaji habari njema. Sasa tunaporudi katika hizi nyimbo za Injili, kwanza niweke msingi huu vizuri ili ifahamike. Hakuna kitu kinachoenda kwa watu kwa spidi na kwa kasi kama nyimbo. Na swala la nyimbo ni swala la rohoni, sio swala la mwilini. Kwa sababu kama ni swala la mwilini tungeanza nalo sisi wanadamu. Lakini swala hili limeanza na Mungu. Ndio maana moja ya kitu ambacho alikuwa anafanya Lucifer mbinguni ni kumwimbia Mungu. Ndio maana Biblia inasema alikuwa ni kerubi aliyevikwa matari, aliyevikwa vinanda, vinubi kwa ajili ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilianzia ulimwengu wa roho.
Okay.
Kwa hiyo sisi ni kama tumekirithi kutoka kwenye ulimwengu wa roho.
Manake Lucifer naye alikuwa ni mmoja kati ya wale makerubi na maserafi wanasema wanamsifu Mwenyezi Mungu kwa nyimbo.
Lucifer alikuwa ni kiumbe ambaye Mungu amemuumba kwa ajili ya kumwimbia.
Kumsifu.
Kumsifu yeye. Na mwili wake ulikuwa umejaa vyombo hivyo vya, yani mwili tu akiutikisa ni vyombo vinalia, vinanda, drums zinalia, yani jinsi mwili wake ulivyo. So kwamba mmoja alikuwa anaambia, haya weka kwenye drum, weka shika keyboard, we shika gitaa. Yani mwili wake ulivyoumbwa ulikuwa ni mwili ambao akiuchezesha tu, yani milio tofauti tofauti inapatikana na sauti inakuwa ni nzuri. Na sasa hapo ndio pale penye kujenga dhana ya kwamba ndio maana unaona ya kwamba mziki unaenda kwa spidi, mziki unaenda haraka hasa kwa hawa watu wa duniani, ni kwa sababu aliyeubeba sasa na kuwapa hizo nguvu ni yeye. Kwa hiyo anajua mbinu na tekniki kwamba nyimbo namna gani zinaweza zikakimbia, namna gani zinaweza zikafikia watu kwa haraka zaidi. Hicho ni kipengele tutapata siku nyingine. Kwa hiyo acha tuzungumzie hapo sasa. Kwa hiyo ni nyimbo au mziki ni kitu kilichotoka rohoni kuja mwilini.
Maana nyimbo zinakuwa zina nguvu fulani ambayo haieleweki. Nyimbo tu kwa ujumla, yani miziki kwa ujumla zina nguvu fulani ambayo haieleweki. Zikitaka kufanya uovu zinafanya uovu kweli, zikitaka kuponya zinaponya kweli.
Na ndio maana unaona ya kwamba hata kisayansi ni kwamba mtu anaweza katibiwa na nyimbo kisaikolojia. Mtu anaweza akatibiwa na nyimbo. Naweza kuona mgonjwa amelala hapo muda mrefu sana, daktari akakuita njoo afu akakuuliza huyu alikuwaga anapenda kusikiliza nyimbo gani? Ukamtajia ile nyimbo ikapigwa siku nzima, ukashangaa tu ana recover, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda kumuisha, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anakitamani hata kabla hajawa katika hali ile ya ugonjwa. Kwa hiyo nyimbo zina siri kubwa sana. Wakati mwingine una stress, umekaa, kuna nyimbo fulani inapita, ghafla utaanza kutikisa kichwa, ghafla utapiga piga mguu, ghafla kuna hisia inaibuka ndani yako, kuna changamko linaibuka ndani yako. Na ndio maana kama ni nyimbo za majonzi ikipigwa, hata kama una furaha, ikipigwa nyimbo ya majonzi na wewe unaanza kusikitika. Unashangaa kwa nini? Ikipigwa nyimbo ya kuchangamka unaona unachangamka. Ikipigwa nyimbo labda ya reggae, unaona mapigo yako naye yanakuwa kama ya reggae. Yaani nyimbo ni roho.
Okay.
Nyimbo ni roho. Umeona? Sasa kwa mfumo huo kwamba ni tulirithi kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Na sasa Mungu pia anaona ili sasa watu wafikiwe kwa haraka na kwa wepesi, naye anatumia nyimbo hizi hizi ambazo tunaita ni nyimbo za Injili. Lakini pia hata shetani naye anaona ya kwamba ili watu wafikiwe kwa haraka, naye anawavuvia watu wake mashairi yake, nyimbo zake, ili ziwafikie watu, kwa sababu ni kitu kinachokimbia haraka zaidi. Nikupe mfano mzuri. Unaweza ukakuta kanisa lina mchungaji, kanisa labda lina washirika 200, 500, lina mchungaji yuko vizuri sana, lakini ndani ya kanisa kuna mwimbaji. Utajikuta yule mwimbaji anafahamika zaidi kuliko hata mchungaji wake.
Kweli. Kweli sana.
Unadhani ni kwa nini? Na kati ana mchungaji, na mchungaji wenda ndio amembatiza, mchungaji ndio amemhubiria, lakini mwimbaji anakuwa na nguvu kubwa, anakuwa hata na ushawishi mkubwa, anafahamika hata kuliko hata wewe. Nikikuuliza waimbaji wengi unawajua wewe, hujui hata wachungaji wao, hujui hata makanisa yao.
Ndio. Ndio.
Kwa nini wao wana nguvu ya kufahamika? Ni kwa sababu nyimbo inakimbia sana, inafikika kwa haraka sana. Na kingine cha kujua ni kwamba kwenye masuala ya nyimbo, yani utake usitake, ukubali usiukubali, nyimbo haihitaji kubisha hodi moyoni mwako iingie.
Okay.
Automatic masikio yako yakiwa wazi, uwe unataka kuisikiliza, uwe hutaki kuisikiliza, madam masikio yako yako wazi, hujalala, hiyo nyimbo inaingia na kupenya moyoni mwako. Haihitaji hodi kwamba hodi nataka niingie. Hapana. Kwa ni kitu ambacho hakihitaji kibali cha mtu kuingia ndani ya moyo wa mtu. Kwa sababu gani? Ni kitu cha kiroho. Ni kitu cha kiroho. Sasa turudi kwenye hoja yetu ya msingi, kwamba nyimbo za Injili kwa sasa hivi waimbaji wengi, kuna wanaoimba katika mlengo mzuri wa watu kuinjilishwa, na kuna watu wanaoimba wanaona wanaimba lakini ndani yao kuna vigezo wamepewa. Hizo ni sehemu mbili tofauti. Kwa hawa wanaoimba kwa ajili ya kuinjilisha, ndani yake kuna kuwa na ujumbe ambao lazima Mungu atatukuzwa, lazima jina la Yesu litatukuzwa, lazima mtu atapewa habari njema.
Hao wapo walio sahihi, lakini pia wapo ambao wanaimba nyimbo hizi hizi tunaita ni nyimbo za Injili, lakini ukweli ni kwamba ndani yake hakuna habari njema, ndani yake hakuna tumaini. Na hali hii imeingia makanisani na imelibeba kanisa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano sasa hivi nyimbo nyingi watu wanazoziimba kanisani ni nyimbo ambazo kwa Mungu hazina uhusiano, ila kwetu kama wanadamu zinakuwa zina mahusiano. Nikiwa na maana kwa mfano, sitaki kusema vibaya, ila nataka tu tuzungumzie tu hali ya ukweli na uhalisia. Kwa mfano, mtu anaimba alo mbinguni, baba anataka gari, baba anataka nyumba, alo mbinguni, kwamba anapiga simu. Okay, unapiga simu mbinguni, nani anaipokea? Nani alikwambia mbinguni kuna simu? Si unaelewa? Na nani, yani umeipata wapi hiyo namba ya simu ya mbinguni? Kwa hiyo kwetu sisi wanadamu tunaona ina mantiki, lakini kimungu, kiroho haina mantiki yoyote. Na ndio maana sasa hivi nyimbo nyingi makanisani zimekuwa nyimbo za kuburudishana. Yaani ni nyimbo tu za kuburudishana na kuhamasishana, lakini ndani yake uhalisia wa kiungu haumo kabisa. Umeona? Sasa nyimbo isiyopeleka habari njema kwa mtu, isiyompa mtu tumaini, isiyomwamsha mtu hisia kwamba ulikuwa umechoka, pata nguvu tena ya kusimama, hiyo nyimbo inakuwa ni nyimbo tu, yani ni nyimbo kama nyimbo zingine za duniani, ingawaji tu inakuwa hayajatumiwa tu maneno ya kidunia dunia, yametumiwa. Unajua huku makanisani kuna namna ya misamiati yetu tulionayo. Kwa hiyo unaweza kukuta nyimbo imejaa tu misamiati ya kikanisani kanisani, lakini ndani yake mle hamna nguvu yoyote, hamna nguvu yoyote ya Mungu.
Kuna tuhuma hizi zingine watu wanaongelea, watu labda wa mataifa, hata watu wa ndani ya kanisa la Mungu, kwamba hata huo uinjilishaji watu hawapendani. Kwa mfano nakuta mwinjilishaji mzuri, mwimbaji mzuri, nakwambia hawana mahusiano na wazazi wake, lakini hapo hapo anasoma Biblia. Moja ya amri katika Biblia, katika zile amri 10 ni kwamba waheshimu baba na mama upate heri na miaka mingi duniani. Lakini unakuta mtu anakuletea habari njema, lakini wa nyumbani mwake mwenyewe hawapatani. Hili tunaweza tukasemaje hizi chuki zinazotokea? Kwamba mtu anakuletea habari njema, lakini yeye mwenyewe ndani ya familia kunakuwa hakuna haya mapatano.
Okay, sawa. Sitaki kuzungumzia sana kwa hicho kinachoendelea, ila mimi nachokielewa na kukiamini, cha kwanza, kuimba ni kipawa, ni karama. Umeona? Ni kipawa, ni karama ambayo mtu amejaliwa na Mungu. Sasa mtu anaweza akatumia kile kipawa alichojaliwa na Mungu kuimba vyovyote, iwe kuimba miziki ya duniani au miziki ya upande wa pili ya dini. Umeona? Lakini madam tu ana kile kipawa, ana uwezo wa kuimba. Ana uwezo wa kuimba. Lakini tunaporudi sasa, mtu labda ana chuki, asamei na nini. Yaani ni kwa mfano, mtu ana kipawa cha kucheza mpira. Akigombana na mke wake atashindwa kucheza mpira?
Anaweza.
Mtu ana kipawa cha uchoraji. Sawa? Akigombana na mama yake nyumbani atashindwa kuchora?
Anaweza.
Anaweza. Kwa hiyo kuimba ni kipawa. Kwa hiyo kijarishi utagombana na nani, utakuwa vipi? Lakini unapoingia kwenye kile kipawa, utafanya kazi katika kile kipawa. Kwa unaweza kukuta mtu hawasalimiani na wazazi wake, amegombana na ndugu zake, ni mtu ambaye haelewani na majirani na vitu vya namna hiyo ambavyo havimpendezi Mungu, ambavyo hata yeye mwenyewe anasoma Biblia inamwambia hiki usifanye, hiki usifanye, hiki usifanye, na anajua, lakini anashindwa, na unakuta anavifanya. Lakini unasema mbona akiingia kuimba anaimba vizuri, nini kinamsaidia, nini kina pale kinachofanya kazi ni kipawa.
Okay.
Hilo la kwanza, kile kipawa ndio kinachofanya kazi, kipawa cha uimbaji, hilo la kwanza. Lakini la pili, huenda Mungu anataka tu kukusudia watu wafikiwe kwa yeye, watu wafikiwe kwa habari njema. Unajua Mungu anamtumia mtu yoyote.
Hilo nalo ndo maajabu ya Mwenyezi Mungu.
Ehe, kwa hiyo haijalishi huyu mtu yukoje, ana tabia gani na ana nini, lakini Mungu anamtumia mtu yoyote akiamua.
Akiamua. Ni wangapi hata leo hii mapasta, unakuta pasta ana tabia mbovu, ana tabia za uovu, ni mtapeli kwa washirika na nini, lakini akisimama ataponya watu, atafungua watu, atafanya miujiza na kila kitu kitaendelea. Umeona? Lakini ukiyachunguza maisha yake asirini ni mabaya na ni mabovu kabisa. Sasa unashindwa kusema huyu jamani, huyu Mungu gani huyu na nini? Hapana, wakati mwingine Mungu anawahudumia watu, anawataka kuwasaidia watu. Na ikumbukwe ya kwamba chochote Mungu alichoweka kwa mtu sio cha yule mtu, ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa mfano Mungu ameweka hiyo talanta kwa mwimbaji, sio ya mwimbaji, ila ni kwa wale watu ambao wanatakiwa wamsikilize mwimbaji. Kwa unaweza kukuta hawasemeshani kwenye familia, wamegombana, wana chuki zisizoisha, kwa sababu ni maisha ya sirini ambayo si rahisi sana kuyajua kwa haraka. Lakini unakuta akija huku ataimba vizuri, ataalikwa huku, atafanyeje, watu watampenda, watu watamfurahia. Ni kwa sababu tu kile kipawa ndio kinachofanya kazi, ila sio yale maisha halisia.
Okay, watu wa mataifa huwa wana, yani wao wanavyochukulia kwamba mtu ukiwa ndani ya Injili, kwa mfano tunamwona mchungaji wetu KITULETI, tukiwa na shida hata za kifamilia tunakuja kukueleza wewe, kwa sababu wewe tunajua unaongozwa kiroho. Kwa hiyo hata wale wainjilishaji nao tunategemea, hao waimbaji wa Injili tunategemea hivyo hivyo kwamba ndio wana kipawa, lakini vile vile na matendo yao yawe mema, kwa sababu tunajua wao wamebarikiwa na Mungu, Mungu ndo anayewaongoza. Kwa hiyo hata ule uponyaji unatokana na nguvu za Mungu, sio wao wenyewe. Kwa hiyo wanavyoshindwa kuponya nafsi zao, wapatane ndugu kwa ndugu, hilo ndio linalokuja kuleta maswali mengi. Hawa ni wa Mungu kweli?
Okay. Biblia inasema Mungu awajua walio wa kwake. Lakini tukirudi hapo ni kwamba kama ndivyotangulia kusema ya kwamba Mungu anamtumia mtu yoyote. Mungu anamtumia mtu yoyote maadam tu anataka kitu chake kifike kama yeye alivyokusudia. Haya mengine yanayoendelea yanaweza kuendelea ni ya kwenu tu. Haya ya familia na nini yanaweza ingawaji sio kwamba Mungu anayafurahia. Mungu hayafurahii. Ila Mungu anaona tu kwamba namna gani naweza nikawahudumia hawa watu wakatoka kwenye hiyo shida kupitia nyimbo za huyu mtu, wakatoka kwenye hayo matatizo kupitia nyimbo za huyu mtu. Umeona? Na hapo hapo ni kwamba si kila anayeimba nyimbo za Injili anaishi na Mungu ndani. Na si kila mtu anayesema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, au Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana kwake. Biblia inasema hata malaika wa giza hujifanya kama malaika wa nuru. Na wengi pia wanaingia hasa kwenye huu uimbaji. Unajua hii tasnia ni kubwa sana. Unajua wengi wanaanzaga vizuri. Wengi wanaanzaga vizuri kabisa katika hali ya kumpendeza Mungu, katika hali ya kumhofu Mungu, katika hali ya maombi mengi sana. Lakini kadri wanavyozidi kuendelea na umaarufu unainuka na kujulikana kunazidi kuwa kukubwa, taratibu mambo yanaanza kubadilika. Shida ndipo inapoanzia. Umeona? Lakini wengi wanaanzaga vizuri sana. Wanaanza wana hofu ya Mungu, wanapendana, wanafanyeje, umeona? Na sasa tu pia hizi chuki unaweza kuta hazipo tu tena kwenye familia, lakini hata mwimbaji na mwimbaji wanachukiana.
Okay.
Yaani yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na yule ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, wanachukiana. Kisa nini? Kwa nini wewe wa kwanza kupandishwa stejini alafu mimi niwe wa mwisho kupandishwa stejini? Unaona, wanachukiana, hawasalimiani, wanasemeshana. Sasa ukishaona dalili hizo tayari ujue shetani ameshaingia katikati yao. Na sasa mtu anaona sasa huyu mimi nitawezaje? Mimi nitapataje kibali? Ndio anaanza kutoka kwenda kwa waganga, sijui kutafuta nini, kutafuta nini.
Naenda kwa mganga aje amwimbie Mwenyezi Mungu.
Anaenda kwa mganga amwimbie Mwenyezi Mungu. Na sivyo hata wachungaji. Leo tuachane na habari ya wachungaji, tuzungumzie waimbaji. Mtu kabisa anaimba nyimbo za Mungu kabisa, nyimbo za Mungu, lakini anaenda kwa mganga kisa apate kibali, kisa apate kukubalika. Na ni kitu ambacho mimi nikiite tu ni upumbavu. Kwa sababu gani ni upumbavu? Kama kazi ni ya Mungu, kama namwimbia Mungu, tena mimi ndio nitafute njia za huyo Mungu kusikika na watu. Amna, ye mwenyewe ajitetee. Si ni Mungu?
Yeye mwenyewe ajitetee. Kwa nini mimi nikamwombee msaada? Alafu naenda kumwombea msaada wapi? Kwa waganga wa kienyeji. Naenda kumwombea msaada wapi? Kwenye mizimu ya familia. Huyo sasa ni Mungu gani asiyeweza kujitetea anayeenda kuombewa msaada kwa shetani? Umeona? Kwa sasa ili wimbi hilo wanapoanza kuchukiana, kusuguana, mikwaruzano na nini, hapo shetani anapata nafasi kubwa. Anapata nafasi kubwa sasa kuwatoa kwenye ile shabaha ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Jua siku zote ya kwamba hata mwanadamu anapozaliwa, Mungu anamleta mwanadamu akiwa safi, akiwa ni mtu safi, akiwa ni mtu mwenye kitu ambacho Mungu anajua atakuja kufanya hicho kitu hapa duniani. Lakini katika makuzi ndio kuna upepo mwingi sana unaopita hapa na shetani anapita hapa, kwa hiyo anaweza akambadilisha mtu. Kwa hiyo hata waimbaji wanaanza vizuri sana, wanaanza ni wanyenyekevu, wanaanza ni watiifu sana, lakini baada ya kuinuliwa, makanisa yale yale waliookokea ndio wanaanza kuyakimbia, ndio wanaanza kuyasema vibaya. Wachungaji wale wale waliowabatiza ndio wanaanza kuwakimbia, wanaanza kuwasema vibaya. Unakuta mtu alikuwa anasali labda kanisa lina washirika 100, leo hii ameinuliwa, ana viewers wengi mtandaoni, kakanisa aka kanini? Anakimbilia makanisa ya mjini, makanisa yanayojulikana. Hapana, Mungu anapokuinua kutokea hapo, jua kama alikuinua kutokea hapo, ina maana baraka zako ziko hapo. Umeona? Kwa hiyo wimbi hilo ndio linalotokea, watu wanasemeshana vibaya waimbaji, wanapoinuliwa, wanaona ndugu tena hawafai. Unajua, unaweza ukambeza ndugu yako, usisemeshane naye vibaya, lakini kumbuka huyu ndugu yako kuna wakati ulikosa hata hela ya kwenda studio, yeye alikusaidia. Okay, hakukupa hela studio, ulifikia kwake. Angalia hata waimbaji wengi hapa mjini hapa da, wengi wamefikia kwa watu, wametoka mikoani, na kama unavyojua Dar es Salaam huu ni mji wa wakimbizi. Wenye kwao hapa ni Wazaramo, wote hawapo wamekimbia pembeni pembeni, wote humu sisi ni wakimbizi. Ulitoka mkoani ukaja hapa, watu wamekupokea, watu wamekulisha, watu wamefanyaje, lakini unapoinuliwa unawatupa, unawasahau, simu wapigii tena, wakikupigia simu na huyu naye bwana una mute simu yake na nini. Lakini lazima waimbaji wakumbuke nani aliwasaidia, nani aliwalea, nani aliwapa hatua moja kwenda mbele. Umeona? Yes.
Okay. Labda tuongelee hili kwa ujumla kwa ajili ya kumalizia tu kuhusiana na hizi nyakati zetu tulizonazo, kwa sababu tunaweza tukasema labda waimbaji wa injili nini, lakini kwa ujumla wake watu siku hizi familia na familia wasaidiani. Mimi naweza nikawa na pesa nikamsaidia mtu baki, lakini nikamsahau mtu wa familia yangu. Wewe unaweza ukawa na pesa ukamsaidia mtu mwingine, unamsahau yule wa familia yake. Ni kwamba tumefikia wapi sisi kama wanadamu sasa kwa ujumla wake sisi? Kwa sababu hii ni kawaida sasa, labda tuseme, tusiwaseme waimbaji wa injili au nani au nani. Ni kawaida sana mtu hamsaidii baba yake, mtu hamsaidii mama yake, mtu hamsaidii mdogo wake, mtu hamsaidii kaka yake, na yeye ana pesa nyingi, na tunavyojua sijui ndio Mungu anabariki au familia za Kiafrika, kwenye familia ni mmoja tu nakutaka amebarikiwa, wengine wote wanakuwa wapo chini chini. Yeye anabarikiwa, ana uwezo wa kusaidia, lakini ni watu wa nje, wale wa ndani mwake anakuwa anawaacha. Labda ndio labda anafuata neno la Mungu kwamba umsaidie mtu hata usiyemjua, kwamba waache wa ndani mwako, au ni nini shida?
Hilo ngoja nilizungumzie kwa mkazo kidogo. Biblia inasema mtu asiyependa watu wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Mtu asiyopenda watu wa nyumbani kwake ni mbaya hata kuliko mtu asiyeamini. Yaani mtu asiyeamini akiwa anamaanisha mtu asiyekuwa na Mungu, asiyekuwa na anaamini habari ya Mungu. Na chochote kile lazima ukumbuke, ibada yoyote njema inaanzia nyumbani. Sasa ukiona mtu hawezi kuwasaidia watu wa nyumbani, kuna shida. Huo ndio ukweli. Kuna shida inayosababisha kwa nini asaidii watu wa nyumbani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa nini huyu mtu hawasaidii watu wa nyumbani? Huenda kuna mambo hayajakaa sawa, huenda kuna vitu havijakaa sawa. Lakini ukishakuwa upande wa Mungu, haijalishi nyumbani mambo yamekaa sawa hayajakaa sawa, vitu vinaenda au haviendi, lazima uhakikishe umetafuta amani kutoka nyumbani. Lazima utafute, yani ukweli ni huu, mimi nitamsaidia mtu wa nje, sawa, lakini mwisho wa siku yule mtu wa nje anaweza asinizike.
Okay, anaweza akanizika yule mtu wa nje, anaweza asiwasaidie watoto wangu, anaweza asiisaidie familia yangu, kwa sababu ni mtu ambaye hahusiki na familia. Aidha tulikutana tu kama marafiki, au tu kazi ilitukutanisha, biashara ilitukutanisha, huduma ilitukutanisha. Lakini mtu wa familia atalia, atajua huyu ndugu yangu ameacha watoto, tuwafanyeje waishi, tufanyeje wale. Lakini mtu wa mtu baki, ukishakufa ndio hivyo, atatafuta mtu mwingine tena, wataendelea na maisha. Umeona? Kwa hiyo ni jambo ambalo ni muhimu sana, kama Biblia inavyokazia kwamba mtu asiyewasaidia watu wa nyumbani mwake, huyo mtu hafai, ni kama mtu asiyeamini. Ni mbaya sana kutokusaidia watu wa nyumbani mwako. Unajua, ukiwa mtu wa Mungu, kuwa mtu uliyenyooka. Acha kona kona nyingi. Kuna shida imetokea ndani ya familia, kuna jambo limetokea ndani ya familia, tafuta namna ya kutengeneza. Imeshindikana namna ya kutafuta kutengeneza, angalia namna gani unaweza ukajitoa kwenye lawama. Tupo kwenye swala la kusaidiana, hasa kwa sisi watumishi wa Mungu juu ya watu wa nyumbani mwetu. Kupatana si kwenda njia moja. Mimi na wewe tunaweza tukawa tumeitirafiana, lakini tukapatana, lakini wewe bado ukaendelea na maisha yako na mimi nikaendelea na maisha yangu, ila tumepatana, tumeelewana, tunasalimiana, lakini hatuwezi kwenda njia moja, kwa sababu wewe unachoamini na mimi ninachoamini. Umeona? Kwa hiyo hata kama kuna migogoro ndani ya familia ambayo haiko vile ambavyo inatakiwa mambo yawe, lakini lazima kuwepo na kupatana, mapatano. Biblia inasema hivi, tafuteni kuwa na amani na watu wote. Sio mpendwa mwenzako, sio mlokole mwenzako, sio cha kwanza. Amani ni ya kila mtu. Tafuta kuwa na amani na kila mtu. Na amani hiyo acha ianzie malangoni, acha ianzie nyumbani. Kwa hiyo unajikuta nyumbani amani haipo, lakini huko kwenye huduma tunazofanya, kwa mfano tunaongelea masuala ya waimbaji hawa, unakuta huko kwenye huduma una amani na kila mtu, unafurahi na kila mtu, na mtu anakuona, mnacheka nao na nini, lakini huko nakotoka kukoje? Yaani lazima mtu ujiulize kwamba mimi naenda mbele ya watu, nasimama mbele ya watu, lakini nyuma nakotoka kukoje? Mahali ambapo narudi kuweka ubavu wangu, mahali ambapo narudi ndipo ndugu zangu walipo, kukoje? Hawa watu nje watanichekea, tutafurahi nao, tutaongea nao, lakini mwisho wa siku tutaachana tu. Yaani tutafika kule mbele, lazima tutaachana tu. Maana hakuna kitakachotuleta pamoja. Unajua kinachomleta mtu pamoja ni damu.
Yes.
Damu ina nguvu ya kuwaleta watu pamoja. Kama mimi na yeye sio damu moja, kurudi pamoja ni ngumu. Tutakutania wapi? Hakuna damu inayotuleta pamoja. Umeona? Kwa kama wana ndugu, ni muhimu kusaidiana. Ni muhimu kusaidiana. Kama una uwezo wa kumsaidia mtu baki, msaidie ndugu yako.
Kuna hili hapa nimeona wachezaji wakiongea, wachezaji wa mpira wakiongea na watu tu wengine ambao wanafanikiwa, wanasema watu wa nyumbani mwao huwa wanatafuta zile namna za kuwashusha ndugu zao. Nilishawahi kuisikia hii mara nyingi sana. Kuna mchezaji huko Ulaya mpaka akafungiwa kucheza mechi, watu wa familia yake wamesema huyu mtu anatumiaga madawa ya kulevya, tuma tuma hizo, mpaka kweli kawekwa pembeni. Kuna mwingine alikuwa anacheza mpira huko huko Ulaya, kapata pesa kasaidia nyumbani kwake, kajengea mama yake nyumba, lakini wale wale watu wakataka kumdondosha. Hata hapa Tanzania kuna hizi tabia za kutaka mtu yule yule ambaye nyinyi mnasema ni ndugu yenu, mnataka kumdondosha arudi aje awe na nyinyi. Hili hapa nalo linaweza labda likawa ni sababu ndio maana mtu akifanikiwa anataka aangalie tu mbele, asiangalie huko nyuma, kwa sababu nyinyi ndugu zake ndo hamtaki, yani hamtaki aende mbele, nyinyi ndo mnapenda kumchafua, nyinyi ndo mnapenda kumharibia.
Okay. Dunia ina mambo mengi. Dunia ina mambo mengi sana, na mimi napenda ni bezi huko kwa upande wa Mungu, kwa sababu tukirudi upande wa huko duniani mambo hayo yapo. Yes, kumkwamisha mtu kutokwenda mbele kupo.
Na ndio wanakwamisha wale wale wao.
Na unamkwamisha mtu anayekusaidia. Huko kupo. Yani unajua kuwa mchawi si paka uroge. Yani kuwa mchawi, kuwa mshirikina sio mpaka uroge. Ukishaanza kuona tu unakuwa na chuki, inaanza kukutawala, automatic tu jua kwamba wewe mwisho wa siku utaingia kwenye uchawi.
Kwa sababu huwezi kumwazia mabaya anayekusaidia. Huwezi kumwombea mabaya ambaye anakutoa shimoni, ambaye hata anakulipia kodi ya nyumba, ambaye hata anakusomeshea watoto. Si ndio uchawi wenyewe huo? Kwa hiyo chuki ndio tatizo linapoanzia hapo. Sasa turudi huku kwamba unakuta huyu mtu ndio anayewasaidia na nini, lakini ndio mnaanza kumrudisha chini. Hiyo ni roho ya chuki, na hiyo roho ya chuki imetoka kwa shetani. Lakini tunaposimama sisi kama huku upande wa Mungu, tunaamini ya kwamba Yesu anasema ya kwamba waombeni adui zenu. Waombeni adui zenu. Na anasema unapomwombea adui yako ni kama vile ile kesi umeitoa kwako umeiacha mikononi mwa Mungu. Kwamba Mungu, mimi siwezi kupigana naye. Huyu ni ndugu yangu, wewe jua tu namna unavyoweza kushughulika naye. Unaona? Jua namna unavyoweza kushughulika naye. Lakini swala la msaada ni la muhimu sana, kuwasaidia watu wa nyumba. Haijalishi, unajua kwenye familia sio wote watakao kuchukia. Sawa? Kwa mfano, babako au mamako ndiye sehemu ya mtu anayekurudisha chini, anayefanya vita na chochote ambacho ni cha maendeleo kwako. Utaacha kumsaidia?
Hapana.
Toa zile huduma, ni sehemu ya heshima. Kwa kwamba ile anakuwazia mabaya, anakutakia mabaya, sio sehemu ya kukuzuia wewe kutokumsaidia. Fanya lilo la upande wako, hayo mengine mwachie Mungu. Ili hata siku akiinuka kusema fulani anisaidii, kuwepo na ushahidi kwamba mbona nilimsaidia ila yeye mwenyewe ndio aliyoshindwa. Unajua wakati mwingine tunawafanya tu watu watuseme vibaya, tunafanya tu midomo ya watu wengine ifunguke izungumze mambo mengi, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kuinyamazisha hiyo midomo. Kama mtu analalamika, mimi kakaangu anisaidii, mimi babangu anisaidii, mimi dadangu anisaidii, hayo malalamiko kama una nafasi ya kumsaidia, nimesema kupatana na mtu sio kwenda naye njia moja. Kuelewana na mtu sio kwenda naye njia moja. Msaidie yeye aende njia yake, wewe nenda njia yako. Lakini yani tujifunze kunawa mikono, kwa sababu siku zote hata kwenye familia yule mwenye kitu huwa analaumiwa sana.
Hapo hapo nitaka nikuulize hili swali. Mtu anatakiwa kujihesabia haki kwenye mali za mwingine. Kwa mfano mimi na kakaangu amefanikiwa na magari, mimi natembea kwa mguu, yeye ana magari 10. Mimi nina haki ya kwanza yani ku feel entitled kwenye zile mali zake kwamba sasa na mimi natakiwa nipewe. Kwa nini sasa nisipewe wakati yeye ndo anavyo vitu? Yaani mimi nina haki hiyo sasa ya kudai au ya kumlaumu yeye akitumia mali zake vile anavyotaka, au ikiwezekana nikae tu chini nisifanye kazi nitegemee kwa sababu yeye inatakiwa nisaidie mimi.
Cha kwanza, mtegemea cha nduguye ufa maskini.
Ndio.
Waswahili walimaliza wakasema hivyo.
Naona kweli wenye mali wanalaumiwa, ndio maana nimesema hilo swali.
Ehe, unaona, mtegemea cha nduguye ufa maskini. Hilo la kwanza. Lakini la pili, madam Mungu anakupa nguvu, uzima na uhai, hutakiwi kutegemea cha mtu. Hutakiwi kutafuta mgongo wa mtu kuinuka au kulaumu.
Au kulaumu
Kwa sababu kumbuka, msaada sio haki ya mtu. Yaani kwa kuwa mimi sikusaidii, unaona ni kwamba una sababu ya kusema, ya kuzungumza.
kwamba kwa nini anisaidie mimi?
Kwa nini anisaidii? Sio haki ya mtu. Yaani msaada sio haki ya mtu.
Sasa si ni ndugu yangu?
Ulitafuta naye? Ni mtu mwenyewe kusikia no, hii ni blood yangu, hii ni damu yangu, kwa hiki anachopitia, hiki anachopitia, no, acha nimsaidie. Lakini kabla ya kulipanua hili, inategemea mmelelewaje.
Okay.
Background yenu ina mata sana katika huu msaada mnaoutaka hapa utu uzimani. Sababu mnaweza mkawa mnataka huu msaada hapa utu uzimani, lakini background yenu ikoje? Yaani background ina mata sana. Mlilelewaje? Mlikuzwaje? Huko kuna mata sana. Kwa hiyo kama malezi hayakuwa ya kuwashikamanisha, ya kuwaleta pamoja, ya kuwaleta katika kule kupendana kwa damu, kwamba huyu ni ndugu ni ndugu, ni ngumu sana kusaidiana huku juu, kwa sababu kabla hujailaumu nyumba kwa nini na nyufa, hebu tafuta msingi ukoje.
Tafuta kujua msingi ukoje. Umeona? Kwa hiyo ukiona mtu amsaidii mwenzake, jiulize ni kwa sababu gani? Kuna msingi gani ambao huko nyuma umejengwa? Sababu hakuna jambo linalotokea tokea tu. Kila jambo lina sababu, kila jambo lina kusudi. Na kwa kuwa wale wanaoinuliwa huwa wanabeba mzigo mkubwa sana, na wasipowasaidia wengine huwa wanalaumu sana. Na unakuta mtu anataka kusaidiwa kama haki yake ya msingi. Hapana, msaada sio haki ya msingi. Umeshindwa kusaidiwa na kaka yako, umeshindwa kusaidiwa na dada yako, umeshindwa kusaidiwa na mjomba wako au na nani yako, ni fair play. Chukua, ni sehemu ya maisha. Yule alitafuta yeye kama alivyotafuta Mungu aliyemjalia, basi na mimi ngoje nimwombe Mungu nitafute kama Mungu anavyonijalia. Yaani using'ang'anize. Kumbuka huyo anayekusaidia pia sio shirika la misaada duniani. Sawa eh? Yes. Kwa hiyo lazima we mwenyewe uone kwamba no, mimi mwenyewe nataka nijipiganie, mimi mwenyewe nataka nijipambanie. Ni afadhali mwenye msaada ndio akutafute kukusaidia, sio wewe kutafuta ule msaada alafu unautafuta kwa nguvu na kwa maneno makali sana. Unaona? Inakuwa sio na inakuwa haipendezi.
Mchungaji, tumejifunza vitu vingi. Labda kama una maneno machache ya kumalizia na kujitambulisha hapa mwishoni, karibu.
Okay. Kwa maneno machache mimi niweze kusema tu kwamba tufanye kazi kwa mikono yetu, tujitafutie jasho letu, tusikae kuwatizama watu sana. Na wakati mwingine tunaitamani misaada ya watu tusipojua hiyo mali wameipata wapi, hizo fedha wamezitoa wapi, huo utajiri walionao chanzo chake ni kipi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa unatafuta kusaidiwa na mtu alafu anashindwa kukusaidia, unakaa kuongea, kutangaza, kupigia ndugu simu, kumbe ni Mungu anakusaidia kutokuingia kwenye maagano ambayo yangekushinda mbele ya safari. Na wakati mwingine mtu anakunyima msaada, anaona sitaki kumuingiza kwenye hili sakata, sitaki kumuingiza kwenye hili agano. Kwa sababu sio unajua hakuna msaada usiokuja na masharti. Angalia hata nchi inasaidiwa, wanapewa masharti. Kwa hiyo unaweza kuona tu mtu anakusaidia tu kila siku kila siku, lakini lazima ugundue, mimi mbona ni wakusaidiwa kila siku? Hakuna msaada usio na masharti nyuma yake, never. Umeona? Kwa hiyo kuliko kukaa kulaumu watu na nini, hujui amezipataje hizo hela. Na dunia sasa hivi imekuwa ni tambara bovu, imechafuka sana. Unaweza kuona watu wana magari, wanaendesha, wanasifiwa, wanapendwa na nini, lakini siri yao unaijua. Wanasema siri ya kitanda ijuao ni uvungu. Kwa hiyo kuliko kuanza kung'ang'ania misaada ya watu na nini, fanya wewe kama wewe, tafuta wewe kama wewe, jasho lako wewe kama wewe. Vingine hivi potelea mbali, achana navyo. Usitafute kesi za kuwalaumu watu, usitafute mawazo, usitafute kukaa kufikiria, angenisaidia mimi leo ningekuwa hapa, angenisaidia mimi leo ningekuwa hapa, angenisaidia mimi leo ningekuwa hapa. Hapana. Anasema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukajitafutia wewe mwenyewe, unaweza ukajisaidia wewe mwenyewe pasipo kutazamia cha watu wala cha ndugu. Na siku zote mtu aliyefika mbali ni mtu ambaye alijifocus yeye kwenye mambo yake na vitu vyake pasipo kuangalia watu wengine. Kama Mungu anawainua watu wengine mbele ya safari, hiyo haina shida, lakini mtu mwenyewe ana focus hivyo. Zaidi ya yote, naitwa Mchungaji Kituleti, napatikana Mbagala Saku, ndipo ambapo huduma ilipo. Kwa hiyo endelea kufuatilia simulizi. Kuna vitu vingi vinakuja mbali mbali tofauti za kila siku, karibia kila masaa mawili matatu kuna vitu wanavipandisha mtandaoni. Kwa hiyo endelea kufuatilia, endelea kusubscribe, basi naamini utakuwa unabarikiwa na vipindi hivi sana. Shalom shalom, Mungu akubariki sana.
Amina. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.